Milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu kutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wafalme waulizana, wakuu wa dini wanaulizana, huyu mtu ni wa namna gani anayefanya mambo makubwa? Huyu mtu ni wa namna gani, namna gani anayefanya mambo makubwa?
Nilimwambia Farao ya kwamba nalikuweka hapo kwa kusudi ili jina langu litangazwe nchini pote, jina langu litangazwe pande zote za dunia, ili nidhihirishe nguvu zangu kwa watu wote wasioamini, kwa watu wote wasionikubali kwamba mimi ni mkuu. Hakika Mungu ni mkuu, tena ni nguvu zangu. Hakika Mungu ni mkuu.
Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna lililo gumu kwako, kwako wewe Yesu, hakuna gumu kwako Yesu, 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 kama ulitembea juu ya maji, wewe Yesu, ni gumu kwako. Tena Bwana wafanya njia pasipo na njia, wewe Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, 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 Hakuna gumu kwako Bwana, hakuna gumu kwako Yesu, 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 hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu,
Mungu kama wewe Bwana. Nenda mbele za Bwana, sema hakuna kama wewe Jehova. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Akarabababababababa. Tunakuinua wewe Mungu wa matetemeko. Haleluya. Karabo sakababa. Tunayekuabudu ni wewe peke yako Baba. Tetemesha eneo hili Bwana wa matetemeko. Hakuna gumu lolote mbele yetu tunapokuwa na wewe. Tunajitaia uwepo wako Jehova. Tunakuinua peke yako Jehova. Tunaliinua jina lako wewe Mungu. Hakuna kama wewe. Askari walidhani wameweka hukumu kwa Paulo, lakini Bwana ukatetemesha gereza. Wewe ni Mungu wa matetemeko. Hakuna kingine, hakuna anaweza kuzuia tetemeko lako, hakuna yeyote. Hata nyakati Farao alidhani anawakamata kwa sababu ya bahari, hakuna chochote kilichozuia watoto wako kupita. Ile bahari ikapasuka. Hakuna mwingine zaidi yako. Hatuna chochote, hatuna yeyote, hatuna lolote litakalozuia. Utakaposema ndio, utakaposema sawa, hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Uko kila sehemu, hata leo uko hapa, uko kila mahali, hata leo uko hapa, unakaa kwa yoyote, hata leo upo kwa watu wako. Riko rabasaka, tuko kukutana na wewe, tuko kukutana na nguvu zako, tuko kukutana na uwezo wako. Tunaamini kwenye ibada hii tunakutana na nguvu zako. Tunaamini kwenye ibada hii matatizo yetu yanakwisha. Tunaamini kwenye ibada hii nguvu zako zinaenda kutawala. Tunaamini kwenye ibada hii badiliko linaenda kutokea. Sema na Mungu wako, mpe Bwana sifa na utukufu. Kwenye ibada hii tunaenda kukutana naye. Kwenye ibada hii tunaenda kukutana na Bwana, naye yuko hapa. Karabababababa. Yeye ni Bwana, ajui kama kuna ugumu, maana yeye ndiye njia yetu. Hakuna magonjwa, hakuna hali yoyote. Kama umeingia hapa tofauti, mwambie Bwana, nimekuja kukutana na nguvu zako. Karebo seka baba riko yama mama karabo seke okaria mandere bosa riko ria baba baba, nguvu zako Bwana. Yes, karibo sika. Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu. Riko ribo sika pasaka.
Wewe Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Sante Yesu. Poko ribo saka baba babas. Rikarabasaka baba baba. Riko ribo sika.
Wafungua wewe Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe
Kariantarabakaborobosikariaraba raikariampuriarabakaboro kontorobo rokorobo sakari kalala kaboro kontorobo rokorobo sekariantariaraba. Wakati Roho Mtakatifu anapotembea namna hii, kuna mtu anaguswa, kuna mtu anapokea uponyaji, kuna operation ya Roho Mtakatifu inatenda kazi ndani ya mtu, kuna mtu anakutana na Bwana. Oriantarabasokoriantariaraba raikariampuriarabakabo rokorobosikariaraba rakarababababababa rokorobosikariantariaraba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, we give you glory for this special morning, O God. We bless your name, O God, the name which is above every name. Thank you, Jesus, for your kindness to us, O God. Utukuzwe kwa ajili ya mwanamke na mwanaume huyu. Utukuzwe kwa kila mmoja, Yehova. Hakuna aliyekanyaga nyumbani mwako kwa bahati, lakini kila mmoja yuko mahali hapo kwa sababu ya kusudi lako. Baba, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Sante Bwana kwa uwepo wako. Sante Bwana kwa mguso wako. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakusifu. Pigie Bwana makofi ya sifa na shukrani. Shangilie Bwana. Hallelujah. Asante sana, praise team. May God bless you. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Sema kwa sauti, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja. KCC 2025, mwaka mambo makubwa, tunavuka mpaka ng'ambo, tunapita katikati yao. Amen. Unaweza ukakaa. Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu kwenye ibada ya kwanza. Neno la Bwana leo, kichwa kinasema nguvu ya umoja na ushirika katika kanisa la mahali pamoja. Nguvu ya umoja na ushirika katika kanisa la mahali pamoja. Kufundisha juu ya fimbo ya mchungaji. Haleluya. Hii ni fimbo ya mchungaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutaenda kuangalia maandiko mawili. Andiko la kwanza ni kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2, tuanzie mstari wa 41 mpaka 47. Lakini pia tutasoma Zaburi ya 78. Tutasoma ule mstari wa 70 mpaka ule wa 72. Na nadhani tuanzie kule Zaburi. Tuanze na Zaburi ile, Zaburi ya 78, alafu mstari wa 70 na mpaka 72. Maandiko yanasema, akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo. Nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa, awachunga Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake. Na hapa ninapata andiko lingine ambalo alikuwepo, ngoja tulisome na lenyewe. Twende kwenye Mathayo sura ya 10. Anaongea kwenye sura ya 10 mstari wa 11, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Angalieni mstari wa 16. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole Kama kondoo. Maandiko mengi. Alafu Yohana 10 anasema mstari wa 7, basi Yesu aliwaambia, mimi nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, na atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha mwe nao tele. 11, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Twende sasa Matendo ya Mitume sura ya pili. Sura ya pili 41 anasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika uchungaji wa kondoo wa wana wa Israeli, hawakuchunga kondoo kama Wasukuma wanavyochunga au kama Wamasai wanavyochunga au kama Wanyakyusa wanavyochunga. Mnaiona hii fimbo? Fimbo unaweza ukadhani pengine ni fimbo ya yule mzee ya kutembelea kizee, na watu wengine pengine walidhani mchungaji imekuwaje leo ameanza kutembelea fimbo. Hii fimbo, mchungaji wa Mwebrania alikuwa na vitu viwili. Alikuwa na fimbo ya namna hii na alafu alikuwa na rungu. Alikuwa na rungu. Na yeye alikuwa anawatangulia kondoo. Ndio Yesu anayezungumza kwenye Yohana sura ya 10. Mimi ndimi mlango wa kondoo, na kondoo wanaisikia sauti yake na wanamfuata. Kwa hiyo hakuzungumza hapo wala kwa mafumbo, ilikuwa kwa Mwebrania alimuelewa, kwa sababu alikuwa mchungaji anatangulia, alafu kondoo wanamfuata. Sasa hii fimbo imetengenezwa huko ni very soft, very soft, yani ni laini, ni laini. Jamani, ibada ya leo huwa kawaida ni ya Kiingereza, kwa hiyo unielewe tu nikichanganya Kizungu na Kiswahili. Nilikuwa namwambia siku moja mke wake, nikasema hivi ya kwamba najua mimi ni mzungu niliyezaliwa Mwakaleli, kwa sababu ya miguu yangu nikaikuta ni mieupe mweupe. Na ni wangapi ambao walizaliwa wakati mama zao anajifungua walikuwa weusi? Yupo? Wamama ni mashahidi, kila mtoto anayezaliwa ni mweupe. Mmeelewa? Haya, sasa hii fimbo ilitumika huku soft, ilitumika kwa ajili ya kondoo. Pengine katika kufuata kondoo mwingine anaweza akatamani kwenda kwenye shamba la mtu. Kwa hiyo alitumia hii, inamshika, inamkamata kondoo namna hii, Shingoni, anamrudisha taratibu taratibu, ni soft. Ni soft. Kwa hiyo huku hakukutumika kwa ajili ya kupiga, kulitumika tu kwa ajili ya kufika kwenye shingo, halafu kumrudisha kondoo kwenye barabara njema. Kwa hiyo hii ilitumika kwa ajili ya kuwaongoza kondoo, ilitumika kwa kuongoza kondoo. Lakini rungu lilitumika kwa ajili ya kupigia adui. Na leo sifundishi juu ya kupiga adui wala sifundishi habari la rungu. Leo nafundisha juu ya hii fimbo. Na katika historia tunajua habari za Daudi. Daudi alianza kuwa mchungaji, amempiga Goliati akiwa ni miaka 17. Miaka 17 alikuwa ni kijana mdogo. In fact ngoja niseme amepakwa mafuta akiwa mdogo, miaka 17 years alipopakwa mafuta, miaka 17, mdogo sana. Na amepakwa mafuta akitoka huko kuchunga. Ninapotaka kufundisha juu ya fimbo ya mchungaji, hapa sifundishi wachungaji, hapa nafundisha mshirika. Kila mmoja ni mchungaji kwa mwenzake. Katika maisha ya Kikristo, katika maisha ya kiroho, Mungu ametupa huduma, kila mmoja kwa namna yake, kuwa mfano wa Bwana Yesu, kuwa kielelezo. Kutokea kwako watu wengine wamuone Yesu ndani yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ngoja niongee lingine. Kanisa la kwanza hilo tunalolisoma kwenye Matendo hii ya Mitume. Anasemaje hapa? Anasema hawa watu kwanza walidumu katika fundisho la nini? La mitume. One. Alafu akafanyeje? Na katika nini? Ushirika. Tatu, na katika kuumega nini? Mkate. Nne, na katika kusali. Ule mstari wa 44, kwanza 43, kila mtu akaingiwa na hofu. Katika uandishi wa Kiyahudi walikuwa wanatangulia matokeo kuliko mwanzo. Kwa hiyo kuwa anaanza kuzungumza habari za hofu iliyowapata huko nje, lakini jambo lenyewe lililosababisha hofu iwapate ni kwa sababu hao watu walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote nini? Shirika. Haleluya. Wakauza nini? Mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo, na kuwafanyaje? Kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Unajua, kwa kifupi ni kwamba kanisa la kwanza, huko nje kulikuwa na vurugu, huko nje kulikuwa hakutamaniki. Watu walitamani waende kanisani wakapate furaha, wakapate amani, wakapate mahitaji yao, mahali pa kuishi, mahali pa amani, mahali pa salama ilikuwa ni kanisani. Na ndio maana nasema kanisa likaongezeka kwa wale waliokuwa wakiokoka kila siku. Hasemi kila wiki, hasemi kila Jumapili, hasemi kila mwaka, anasema ni kila siku. Hapa hajazungumza habari za mikutano ya Injili, hapo hajazungumza habari za za ushuhudiaji nyumba kwa nyumba. Anazungumza habari za maisha, anazungumza habari za ushirika, anazungumza habari za umoja, anazungumza habari za kutegemeana, kuishi kama ndugu. Walikaa wakauza vitu vyao vyote walivyokuwa navyo, wakamgawia yule ambaye alikuwa hana nao. In fact, siku moja nilisema kama maisha ya ujamaa yalianza kwenye kanisa. Haleluya. Kanda waliishi maisha ya kijamaa, waliishi maisha ya kindugu, waliishi maisha ya watu ambao kweli lile tunda la Roho linatenda kazi ndani mwao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe, semeni amen. Na hiyo ndio naitamani. Na niwaambieni, nyakati za leo ni tofauti. Tofauti. Ili watu waje kanisani inabidi tugharimie mikutano kwa maelfu.
Na wakati mwingine watu wakiingia kanisani, kila ambacho walikitegemea wakione kanisani hawakioni. Wanakuta ndani ya kanisa kuna migongano, ndani ya kanisa kuna fitina, ndani ya kanisa kuna chuki, ndani ya kanisa kuna uovu, ndani ya kanisa kuna uzinzi, ndani ya kanisa kuna uadui, kuna dhambi zilizoko nje ndani ya kanisa ziko ndogo ndogo. Na ndio maana wakati mwingine tunapata shida sana kumshawishi mwenye dhambi kwamba kanisa ni mahali pa salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu kitu ambacho kitasaidia kanisa la leo. Haleluya. Iwe ni kanisa lenye nguvu, lenye upako. Ngoja niwaambieni, kuna kanisa moja kwenye Biblia lilikuwa linaitwa kanisa la Korinto. Lilikuwa na karama zote za Roho Mtakatifu na lilikuwa halina ushirika. Ndani yao kulikuwa na fitina, ndani yao kulikuwa na chuki. Na ndio maana wengine wakasema sisi ni wa Paulo, wengine ni wa Kefa, wengine ni wa nani. Paulo anasema Na ndio maana kwenye kanisa la Korinto kulikuwa na dhambi ambazo hata duniani zilikuwa, lakini kanisa ambalo zile karama 12, karama 9 zote zilikuwepo kwenye Wakorinto sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja akasema hivi, mwalimu mmoja, mchungaji mmoja, nilikuwa nasoma mahali, akatofautisha kati ya nguvu za Mungu na uwepo wa Bwana. Nilipenda hiyo kwamba unajua unaweza ukawa na nguvu za Mungu, unaweza pakawepo na nguvu za Mungu na miujiza ikatendeka, lakini watu wasiwe katika uwepo wa Bwana. Watu wasiwe katika uwepo wa Bwana. Miujiza ikatendeka, ikafanyika, alafu watu wanarudi wakavu. Uwepo wa Bwana unapatikana kwa sababu mtu amekaa na Mungu, amekaa kwenye magoti kwa muda mrefu na Bwana, anatembea. Musa amekaa siku 40 na Mungu, alafu amerudi, wakauona uso wake unawaka kama wa malaika, watu wakaanza kumuogopa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwepo wa Bwana ni ile perfume. Unamkuta mtu amepaka perfume pepe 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 pepe, anapita hapa ameshafikia harufu. Anakuachia harufu. Sasa kuna watu ambao wanakuwa na utukufu wa Bwana, maneno anayoongea yanaashiria kabisa huyu ameokoka, huyu ana Bwana. Tulienda mahali fulani pale Mbeya na Masawi, niliwaambia siku moja, tumekaa pale tukaita kitimoto na chips, tumekaa. Akasema yamkini nyie mmeokoka, alafu wewe ni mchungaji. Akanipointi mimi, wewe ni mchungaji. Nikaipenda hiyo. Haleluya. Sikujitambulisha kwamba ni mchungaji, hatukujieleza kwamba sisi si nini. Yeye tu waiter ametuleta, amekuja kutuuliza mnataka nini? Akasema nyie kwanza nyie mmeokoka, alafu wewe ni mchungaji. Haleluya. Nikamwambia ndio, hujakosea, ila sisi wote wawili ni wachungaji. Nini? Tukamwambia nini umekiona? Kamuuliza nini? Akasema nimeangalia nyuso zenu. Nyuso ya mtu aliyeokoka, haleluya, iashirie upako na nguvu za Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na huo uwepo wa Bwana ndio unaobadilisha tabia, unaobadilisha mwenendo. Kanisa la kwanza, haleluya, hili kanisa waliuza vitu vyao, waliishi shirika kwa umoja, kwa sababu walikuwa na upako, walitembea na uwezo wa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, sema amen. Mambo kadhaa ambayo yatakusaidia. Jambo la kwanza, upendano wa dhati miongoni mwa washirika. Upendano wa dhati miongoni mwa washirika. Yohana 13 ule mstari wa 34 mpaka 36.
Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Simon Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, nienda hamwezi kunifuata sasa, lakini mtanifuata baadaye. Nadhani inatosha hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa nazungumza habari za kupendana. Kupendana sisi kwa sisi, na watu watajua. Yani there is no, yani hakuna kujitambulisha mkipendana. Wife na mke wake, yani oh. Mume na mke wakitembea pamoja, uwezi. Jamaa mmoja akawaambia, jamani, vipi? Huyu sio mke wangu, huyu ni dada. Sasa siku moja jamaa anachungulia akakuta ako chumbani pale wana nani, kama wewe ulitudanganya. Ile niliyoona pale kule chumbani na nani majumba yao alikuwa gorofani. Sasa akawaangalia hapa kwa chini, sio aliwaangaliaje, wanatembea, sio wanafanyeje. Akasema, bwana, ile namna niliyowaona sio ya mtu na dada yake. Ile ni namna mlivyotembea, namna mlivyoshikana, namna mlivyokuwa mnacheka ni tofauti. Ni ya mtu na nani na mke. Watu wanaona bila introduction ya kwamba watu wanapendana, hao watu wanasali KICC, washirika, jinsi mnavyopendana. Hilo ndio kusudi la Mungu. Niwaambieni ndugu zangu, haya kuandikwa haya ili tupate degree, yaliandikwa haya ili kugeuza mienendo yetu na tabia zetu, tuondokane na mila za Kinyakyusa, tuondokane na mila za Kikinga, tuondokane na mila za Kichaga. Na ndio maana Biblia yangu inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sema amen. Unapoenda usiposamehe, unajua unaweza ukawa unaimba, unaweza ukawa unaomba, lakini kama ni yule wimbo wa Wanyakyusa. Kuna Wanyakyusa waliimbaga wimbo fulani. Utanisaidia Dr. Mwakapuya kutafsiri. Okwimba kongwimba endumbula jangu jere kubutali. Tafsiri. Uko mbali. Yani na kwetu kule kuimba ninaimba, lakini moyo wangu uko mbali nawe. Huyo anaelewa anachoimba huyo? Anaelewa anachoimba? Na ndivyo inavyokuwa. Kwamba kabla hujaenda kuomba, kabla hujaenda kuomba, samehe. Yaani kabla hujaenda kwenye maombi yako, samehe. Haleluya, samehe. Yaani jambo la kwanza, samehe. Na niwaambieni hili linaweza likaleta ushirika, likaleta umoja, likamshusha Roho Mtakatifu mzima mzima. Haleluya. Mahali palipo na roho ya msamaha pana nguvu za Bwana, pana uwepo wa Bwana, pana miujiza, pana maajabu, pana utukufu wa Yehova. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema amen. Ndio. Kulikuwa na ndugu yangu mmoja mahali, kila ukimwendea Bwana, nadhani hapa hapa unachokifanya hiki hakiko vizuri, naomba mpunguze mwendi, punguza miondoko, movement. Yaani kila kitu unamweleza, sasa naelewa Mwakisala, hata kabla hujasema, mimi nalielewa Bwana we, Bwana hapa kidogo hapo, najua. Ndugu alipotea kwa sababu alikuwa ni mjuaji ndani ya kanisa, alikuwa ni mjuaji. Siku moja akazungumza, akasema hapa kanisani watakatifu ni watano.
Roho wa Mungu amenionyesha. Alafu akamweka mchungaji pembeni. Ananiambia mimi rafiki yake, wewe ni mmoja wapo kati ya watano. Alafu na yeye mwenyewe, alafu na weze. Nikamwambia mchungaji vipi? Akamwambia mchungaji bado. Bado hajafika kwenye viwango. Yuko kanisani mzee, yuko kanisani. Nikamwambia mchungaji, mzee wako wa kanisa huyu, vipi? Ulimpata wapi? Yaani ni mjuaji. Na kwa sababu alipotea, akaingia kwenye maimani ya ajabu. Maimani ya ajabu, akapotea. Akapotea. Kwa hiyo kwenye mambo ya Mungu niwaambieni, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anahitaji roho ya kushuka, roho ya unyenyekevu. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu akatawadha watu, akatawadha wanafunzi. Petro anasema Bwana, maana ile ilikuwa ni kazi ya mtumwa, inakuwaje Bwana unatawadha? Yani akasema Bwana wewe usipokubali kutawadha na mimi huna shirika. Akasema hey, Yesu, sio tu miguu na kichwani. Alifanya kazi ya mtumwa, kazi ya kushuka, kazi ya kushuka. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, anamshuhudia, anasema hivi, nilipoteuliwa mimi kuwa katibu mkuu wa vijana, nikapata safari ya kwenda Tabora. Walitegemea katibu mkuu awe bonge la baba. Wakati huo msinione sasa hivi nilikuwa mrefu afu mwembamba, alafu nimevaa shati lenyewe la ajabu ajabu. Nimefika pale kwenye treni saa 2. Nikaenda pale nilipotakiwa kwenda. Wana chumba cha katibu mkuu, lakini aliyenipokea sura niliyoenda nayo na mavazi niliyokuwa nayo hayakuendana na katibu mkuu. Akanipeleka akanilaza kwenye ofisi ya mchungaji, akatandaa fomu zile fomu 4. Egon Foko aliacha manani yake masponji ya speaker akaniwekea pale. Na kwa kuwa nilikuwa nimechoka, sijawahi panda treni, ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza, basi nikalala saa 9. Mchungaji alikuwa hayupo, amerudi saa 5 na alikuwa anaishi jirani. Saa 9 nikaanza, mbu ameuma. Nikaanza hasira. Unajua kuna maombi ya hasira. Kara baba baba, unamkemea shetani hata mahali ambapo hataki kukemewa. Kwa hiyo nikaomba, mchungaji akaamuka. Akasema nani anayeomba? Nikasema ni mimi Mwakisala. Mwakisala. Haya. Umeingia nani saa ngapi? Nikamwambia ananifahamu. Yule mchungaji alikuwa ananifahamu na ananisubiri. Na ndio ameenda kwenda chumba. Akasema nimetandikiwa hapa. Nani amekutandikia hapa ndani na wewe kuna chumba kule? Nikamwambia nimetandikiwa hapa. Yule aliyekuwa amenitandikia ni mzee wa kanisa na alikuwa ndio katibu wa wilaya wa CA. Mimi ndio katibu mkuu, yeye ni wa wilaya. Sasa wewe sikiliza hapa. Sasa kesho yake nimevaa suti yangu, nimebadilika. Mimi ndio mgeni rasmi. Ndugu yule jamaa alitamani dunia ipasuke. Aliniomba msamaha. Wakati wa kula akaniomba msamaha. Ananipeleka kwenye chumba akaniomba msamaha. Akaja Dodoma, mimi nimesahau, akaomba msamaha. Mpaka nikamhurumia. Nikamwambia wewe, mimi nishakusamehe. Nazungumza habari za kumpata ndugu na ushirika. Na hiyo ndio naitamani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja mtamani ndugu yako, yani yule jirani yako, haleluya. Mtamani kusimama ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niliwaambia soma Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Wewe unasemaje? Yaani wale wanaongoza wengine kutenda haki watang'aa kama nini? Nyota milele na milele. Yaani unaweza ukamfanya mtu mwingine, Mkristo mwingine, ukamuongoza akasimama katika kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, haleluya. Anasema wewe utang'aa, na mimi nasema utapokea taji ya utukufu. Kwa nini? Umemwongoza jirani yako, umemwongoza rafiki yako kwenye kutenda haki, amesimama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, sema amen. Hey, mwelewe Luka sura ya 15 anazungumza habari za mbinguni wanavyoshangilia kwa ajili ya mtu mmoja tu anayeokoka, Yesu. Na kama wewe utasababisha washirika wawili, washirika watatu wasimame katika Kristo, mbingu itakuwa na shangwe sana kwa ajili yako. Inawezekana wewe sio mchungaji, inawezekana wewe sio mzee wa kanisa, lakini nakwambia kwa huduma hiyo unayoifanya unaweza ukapokea taji hata zaidi ya mzee wa kanisa, hata zaidi ya mchungaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Hey. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu ni ushirika. Ushirika, ushirika, ushirika ni nguzo kubwa katika kuliongoza kanisa. Sasa washirika wapya wa kuhamia na kuokoka wanatafuta marafiki, wanatafuta marafiki. Nimesema yani kuna watu ambao wametoka huko na huzuni zao. Wametoka huko, wengine ndoa zao zina shida, wengine ni wajane, wengine ni yatima, wengine tu mwanaume ameamua tu kumtelekeza mke wake, amekimbilia kwa Yesu. Jina la Bwana. Sasa awapate, apate ushirika. Ngoja niwaambie, kuna watu wengine ambao tunatakiwa kuwahudumia kwa namna tofauti. Na kwa Wayahudi, kwa mfano mjane na yatima alipewa special, alipewa special nini? Alipewa huduma za tofauti. Watu wanaopita kwenye migogoro, kwenye matatizo, wana huduma tofauti. Kuna mtu ameokoka, ni mtu mwenye watoto, ana watoto, haleluya, ana watoto, haleluya, anahitaji kuhudumia tofauti. Unakuta sasa siku za leo tumekuwa mahakimu. Unamwona mwenzako kweli, anapita kwenye njia ambazo sivyo. Unamkuta mtu kuna vitu ambavyo unaviona haviko sawa sawa. Unamwona mshirika mwenzako, pengine kuna lugha anayozungumza sio. Tumekuwa wepesi wa kuhukumu, wepesi wa kuhukumu. Hatutafuti namna gani ya huyu mtu kumsaidia. Mtumishi mmoja wa Mungu hapa kama wiki mbili zilizopita akasema kanisani ni hospitali. Hospitali hawaendi jamani watu wazima, wanaenda wagonjwa. Kanisani ni gereji, hayaendi magari mazima, yanaenda magari mabovu. Halo, halo. Kwa anaweza kuja hapa mtu amevaa mpaka hapa, mwanaume kavaa mpaka hapa, na wakati mwingine hata anaweza kaja binti amevaa hapa hapa hapa, kaingia kanisani. Niona kanisa moja ameingia mtu huyo, anakutana na watu ambao haleluya wameokoka, amevaa nguo fupi, wamama waliokoka wanaenda kuchukua kitenge, haleluya, wanamfunika, wanasema unapokaa hapa kanisani basi angalau basi, anakaa na abudu. Hawamshiki. We unaingiaje na nguo hiyo? Toka, toka, hii kanisa takatifu la Bwana Yesu, toka. Unaingiaje na kinguo? We bwana, huyo ni mgonjwa. Ni mgonjwa, kaja kwa daktari. Hilo ni gari bovu hilo wewe. Gari bovu limekuja kwenye matengenezo. Limekuja, wewe liwekee tu kitenge, halafu gonga neno. Haleluya. Gonga neno, shusha Roho Mtakatifu, haleluya. Mwenyewe, haleluya. Kesho atakuja amevaa vizuri. Watokee wanawake wenye upendo, wamkumbatie na hali yake ilivyokuwa. Nilikuwa nipata ushuhuda wa mama mmoja. Mama mmoja mwenye mume hajaokoka. Mume ni mlevi. Mlevi yule baba. Anakuja mume amelewa, siku nyingine anatapika. Yule mwanamke anamkumbatia mume wake, anasema we mume wangu ni mzuri, mimi alinipa mume mzuri na wewe ni mzuri. Hizi pombe najua sio za kwako, hizi pombe najua ni za shetani, lakini wewe ni mzuri. Anadeki, anadeki, anamchukua mume wake anampeleka bafuni, anamuosha.
Yake kulikuwa na akili fulani, sio tu, yani kuna akili fulani inaona wema wa mke, wema wa mke na ulevi anaenda hivi, kumbe matendo mema anayotendewa. Ameenda kwa mchungaji kwa wakati ambao sio wake. Akasema, mchungaji niombee. Kwa nini? Namtesa mke wangu kwa ulevi wangu, namtesa mke wangu, ninashindwa kuacha pombe, lakini mke wangu nimeona anachonitendea. Haleluya, naona anamtesa mke wangu, niombee. Hajamwambia mke, lakini mke alipokuwa anatenda, naipenda hiyo. Haleluya. Tupate hivyo. Yani wewe mlete huyo mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ni ndugu zangu, ngoja muda umeenda, lakini ngoja niseme, niliugwaga mwenzenu, nilihama wodi. Kwa sababu nilikaa kwenye wodi, tulikuwa wanne. Wanaijua Litembo kule Songea. Litembo ni Iraswa. Tulikuwa wanne, akafa wa kwanza siku ya kwanza. Siku ya pili akafa mwingine, tukabaki wawili. Siku ya tatu akafa watatu, nikabaki peke yangu. Nikajua usiku huu utakuwa wa kwangu. Nini nilichokifanya? Usiku kwenye saa 4 nikaondoka na lile shuka la wagonjwa. Wodi inayofuata ni ya wanawake. Nikaingia kwenye wodi ya wanawake, nikakuta kitanda kilicho wazi, nikajilaza pale kwa amani yangu. Nesi anakuja asubuhi, anasema jamani, kuna mgonjwa haonekani. Ameingia kwenye wodi ya wanawake. Mama mmoja namsikia, ila nimejifunga kwa makusudi. Mama mmoja asema kitanda hicho tumeona kama sura ya mwanaume. Akanenesa kaja. Uzuri yule nesi alikuwa mzungu. Akasema nikainuka. Vipi mbona umekuja nani kwenye? Akamwambia bwana, nimekimbia wodi ya wanaokufa, nimekuja kwenye wodi ya walio hai. Haleluya. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kuraba shakaraba kontari araba. Rikari ampori araba sokori araba. Rikari ampori araba. Mungu akuambie kitu asubuhi ya leo. Nataka kuomba na mtu. Naomba praise team njoni hapa mara moja. Unajijua, unajielewa tabia yako na mwenendo wako na maisha yako. Ni wakati wa kumfanania Yesu. Ni wakati wa kubadilika. Mungu amekuita kwa makusudi umzalie matunda. Lile tunda la Roho liwe dhahiri juu yako. Kupitia wewe wapatikane 10, 20. Kupitia wewe watu wamuone Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana. Wakati praise team wanaimba, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, niumbie moyo mpya. Unajua kasoro zako, unajua tabia yako. Pengine wewe sio ni mtu ambaye mwenye kusamehe. Neno hili limekuja kwa ajili yako. Pengine ni mtu ambaye tabia yako ni mwenendo wako na mambo yako unayajua hayamfanani Bwana Yesu. Ni wakati wa kubadilika. Twende praise team.